Kila mwaka baada ya mfungo wa Kwaresma, Wakristo kote duniani husherehekea sikukuu ya Pasaka. Nini maana ya Pasaka? Askofu Daniel Zakayo Ikongo wa Makanisa ya Ushindi anaeleza.
Wakristo wote duniani wamekuwepo wakiwa katika mfungo wa siku 40 na maandalizi ya kwenda kusherekea Pasaka. Na umeuliza Pasaka maana yake nini? Pasaka ningeweza kuelezea kwa ufupi ni kwamba ni ukamilishwaji wa mchakato wa ukombozi wa mwanadamu kutoka katika maisha ya dhambi na kuletwa katika hali ya kuishi maisha ya haki na utakatifu kama Mungu apendavyo.
Askofu Ikongo amesema watu wanaostahili kusherehekea sikukuu ya Pasaka ni watu wanaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wao.
Watu wanaotakiwa kusherekea Pasaka ni kila mtu ambaye anamwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hao ndio ambao wanatambua nini maana ya Pasaka na hao ndio ambao wanasherekea Pasaka.
Anasema utaratibu sahihi wa kusherehekea sikukuu ya Pasaka si kula na kunywa pekee, bali kutafakari kufufuka kwa Mwokozi Yesu Kristo na kumwamini kuishi maisha ya utakatifu yanayompendeza Mungu kama aliyokuwa akiishi wakati wa kipindi cha toba, yaani Kwaresma.
Utaratibu wa kusherekea sikukuu ya Pasaka ni kwamba kwanza watu watambue kwamba tendo la Pasaka maana yake nini, na wakishatambua kwamba Pasaka maana yake ni nini, maana Pasaka maana yake ni tendo la ukombozi wa mwanadamu kutoka dhambini ili aweze kuishi maisha ya haki. Kwa hiyo utaratibu maana yake ni kwamba watu wajue ya kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya kuwakomboa kutoka dhambini ili waweze kuishi maisha ya haki. Kwa hiyo washerehekee kwa kufurahia maisha mapya ambayo kwamba tena wamezaliwa upya katika Kristo Yesu na kwamba waweze kuendelea kuyaishi maisha hayo. Kwa huo ndio hasa utaratibu ambao mimi ningeweza kusema kwamba wanatakiwa kusherehekea hali wakijua kwamba wao wamesamehewa dhambi zao na sasa ni watu wapya katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wafurahie hasa maisha hayo, lakini si kula na kunywa kama ambavyo wengine wanachukulia.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Mary Kiria.